Polisi katika taifa la Kenya wamemkamata mzee wa miaka 73 kwa tuhuma za kumuua mwanaye, akimtuhumu kumkatisha usingizi alipokuwa amelala majira ya jioni chumbani kwake siku ya Boxing Day. Mzee huyo James Tarus anadaiwa kufanya mauaji hayo kwa kijana wake wa miaka 31 nyumbani kwake katika eneo la Cherangani huko katika eneo la Trans Nzoia siku ya Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Wakati wa tukio hilo, inadaiwa kijana huyo alirejea nyumbani akiwa amelewa chakali na kuelekea chumbani alikokuwa amelala baba yake na kisha kuanza kumwamsha kwa kumtikisa na kutikisa kitanda akimtaka amke, jambo lililomkasirisha mzee huyo ambaye baada ya kuamka alimvamia kijana wake huyo na kumnyonga shingo hadi umauti. Majirani wa nyumba kulipotokea mkasa huo wanasema kwamba awali walisikia kelele na zogo lililokuwa likiendelea katika nyumba hiyo, na baada ya kuhisi kuwa kungekuwa na hali ya hatari, wakaamua kukimbia katika nyumba hiyo kwenda kutizama, lakini pia kusaidia, ambapo kwa bahati mbaya walikuta tayari kijana huyo akiwa amekwisha kufariki dunia. Polisi hao wanaendelea na taratibu nyingine za kisheria kwa ajili ya kumfikisha mahakamani mzee huyu kujibu mashtaka ama tuhuma za mauaji ya kijana wake. Wao wanazungumziaje swala hili? Una maoni yoyote? Manake mzee kauchapa usingizi, kijana akafika kaanza kumsumbua mzee. Mzee kaona hata usinitanie, kamvaa kaba shingo huku na huku. Mwisho wa siku mtu kapoteza maisha. Lakini pia hasira hasara. Sasa mzee na miaka yake hiyo 73, sijajua atahukumiwa kifungo gani, lakini kwenda jela akiwa mtu mzima kiasi hicho sio mchezo. Mimi naitwa Harith Jaha.